Gamondi atimuliwe tu, sio story ambayo inaweza hata kunistua kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa ya vilabu vya Tanzania bado haviheshimu sana makocha. Makocha sio watu ambao wanawategemea kwenye usajili. Makocha sio watu ambao wanawaaminia kwenye kufanya substitutions au mabadiliko ya wachezaji uwanjani. Makocha sio wanaoamini kwamba mbinu zao ndio zinavipatia vilabu vyetu ushindi. Kwa hiyo mimi nikisikiaga stori za timu zetu na hasa Simba na Yanga zinataka kuachana na mwalimu, huwa naona ni sawa tu, kwa sababu bado hatujafika kwenye level ya kuamini position ya walimu ndani ya ushindi. Viongozi wetu wengi wanaamini kwamba wao bado wana nguvu kubwa za kuweza kuiongoza timu na kuweza kupata matokeo, na ndiyo maana tunao wachezaji viongozi wetu wengi ambao wanasajili timu. Kuna intervention nyingi pia humo ndani ukisikia zinafanyika kwenye maamuzi. Kwa hiyo Yanga kuachana na Gamondi haitobadilisha kitu chochote, wanaweza wakaachana naye na bado Yanga akaenda kuwa bingwa.